Mpendwa mtazamaji, popote pale ulipo, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Je, unataka kujua na kuelewa ufupisho wa yote haya ambaye yanayojiri ulimwenguni leo? Basi utaelewa kupitia klipu hii ya leo. Msalie Mtume. Anasema Sheikh Ratib An-Nabulsi, anasema ya kwamba tambua ya kwamba hakuna kinachojiri duniani isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakijua. Kwa hiyo tuliza moyo wako. Jambo la pili, tambua ya kwamba virusi wa korona ni kiumbe miongoni mwa viumbe vya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo haiendi isipokuwa kwa muradi wa Allah, vile anavyotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala pekee. Kwa hiyo tulizana. Namba tatu, bila shaka kuna hikma kubwa ambayo anayejua Allah peke yake katika haya yanayojiri au kupitia haya ambayo yanayotokea ulimwenguni. Tumeijua au hatujaijua hikma hiyo? Fahamu basi. Sunna ya mitihani lazima iendelee kama alivyoutaka ulimwengu huu uende Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye ameufanye uwe ni uwanja wa mitihani. Mitihani hiyo inaweza kupata mtu mmoja au jamii. Basi fahamu, ulimwengu ni pahala au ni nyumba ya kuyumbayumba, haikai katika hali moja, na ni sehemu ya tabu na siyo sehemu ya furaha. Dunia hii, ulimwengu huu ni sehemu ya kuyumbayumba, siyo sehemu ya kukaa sawa, na ni sehemu ya tabu, siyo sehemu ya furaha. Ebu kumbuka, walimwengu wanapopotea na wakakaa mbali kabisa na Mola wao Subhanahu wa Ta'ala, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hutaka kuwarejesha. Kwa namna gani? Huleta mitume au wanajeshi ambao huenda baadhi ya wakati wakaonekana ni wakali, lakini Allah mtukufu kwa rehema zake anataka awarejeshe kwake. Kwa hivyo lifahamu hilo na tambua ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala hutuma katika baadhi ya wakati shari ili izaliwe kutoka kwake kheri tupu. Basi jibashirie kheri. Mtihani huu huenda ukawa ni mapenzi yatokayo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ili aturudishe kugonga mlango wake, na huenda ukawa ni mtihani mkubwa kwako. Kwa hivyo jiwahi kabla haujawahiwa. Elewa kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja sifa za mwanadamu katika kitabu chake, akasema walaqad karramna bani adam walaqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Lakini pia binadamu huyu ni ajul, mwenye papara, jahul, ni mjinga. Kwa hivyo taadab maa Allah, fanya adabu kubwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala pamoja na Allah. Allah mtukufu anasema katika kitabu chake tukufu, anasema fa'asa an takrahu shay'a wa yaj'al Allahu fi khairan kathira, huenda mkachukia kitu lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajaalia ndani yake khairi nyingi, basi ifurahie khairi hiyo. Mwisho kabisa na kusihi na kuisihi nafsi yangu kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale aliposema wala tayasu min rauhillah innahu la yayasu min rauhillah illa alqaumul kafirun, msikate tamaa na rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakika hawakati tamaa na rehma za Allah isipokuwa watu makafiri. Zingatia na lifanye kazi mkono kwa mkono hadi kushinda korona na hadi peponi.